Yes, bwana mtazamaji wa ST Bongo, mbele yako tuko na mwimbaji wa nyimbo za Injili Obby Alpha. Brother, heshima yako.
Naam, salama kabisa.
Nzima kabisa.
Mungu ni mwema sana.
Mwaka 2025 tumeuanza vizuri kabisa, naona leo mmeungana na dada Christina Shusho. Labda kwa mtu ambaye afahamu leo ni nini hasa kilichowaleta waimbaji wa Injili kwa pamoja?
Ni event ya kuliombea taifa ya waimbaji wote wa Tanzania pamoja na nje ya Tanzania. Lakini sana ni wa Tanzania kwa sababu ni event ya kuiombea taifa letu. Unajua sasa hivi tuko tunaelekea kwenye kipindi cha uchaguzi. So kuna maono ambayo alikuwa nayo mama yetu Christina Shusho ya kuhusiana na event ya Mtoko wa Pasaka, ambayo yeye kwenye event ya kwanza walifanya yeye pamoja na Rose Muhando. So mimi nimepata tu baraka ya kuweza kushiriki kwenye event, na ukizingatia kuwa ni event kubwa ambayo inahusiana na kuliombea taifa, na mimi ni Mtanzania, nikaona hiki ni kitu cha baraka zaidi mimi nikishiriki kwa sababu napenda amani ya nchi yangu. Yeah.
Sawa, mbona katika tamasha hili unasema kwanza Rose Muhando alihusika, lakini sasa hivi tunamuona Martha Mwaipaja ambaye nahisi mwanzoni hakuhusika. Imekuwaje tena? Kuna sababu zozote labda?
Mungu wetu ni wa majira na nyakati, kwa hiyo kitu chochote kile ambavyo kinakuja, lakini pia hatujaona final ya hii hapa. Kwa hiyo tunaweza tukasema sasa hivi kuwa hayupo, lakini baadaye akawepo. So ni swala la muda, na sio kuwa waimbaji wote ambao unawaona hapa ndo watakuwepo au waimbaji ambao haujawaona hapa hawatokuwepo. Kwa hiyo hilo ni swala tu la kwao wenyewe, na nadhani mimi sio organizer wa event. Organizer wa event ni nadhani ni uongozi wenyewe wanajua. Pengine unaweza ukashangaa hata Shusho na yeye pia amewekwa front, lakini kuna organizer mwingine, pengine hata ni huyo Rose Muhando ambao unasema sasa hivi hayupo. So mimi ninaamini kila kitu ni swala la muda na strategy zao wenyewe.
Sawa, moja ya labda ya scenario ambayo watu siku hizi wanakuwa nayo kwa waimbaji wa gospel, kuona mkigombana na ndugu zenu, kama mnaonekana machoni mwa watu mko sawa, lakini mnakuwa mna makando kando. Mfano Goodluck Gozbert juzi kati aliweza kuchoma gari ambayo alipewa zawadi na mchungaji kabisa Nabii Joe Devi. Martha Mwaipaja pia tulikuja kuona akigombana na dada yake ambaye ni mwimbaji wa Injili. Hivi vitu vinakuwaga vikoje hasa kwa nyinyi ambao tunaamini kabisa mpo karibu sana na Mungu kwa sababu ni waimbaji wa Injili?
Unajua kwa sababu mimi sijakaa kwenye nafasi ya Martha Mwaipaja, hatuendani umri wala jinsia, kwa hiyo siwezi nikazungumzia hicho. Lakini pia kwenye swala lingine ambalo umeniambia la kuchoma gari, mimi sijawahi kumiliki Mercedes Benz. Kwa hiyo sijawahi kujua kama ukimiliki Mercedes Benz unaweza ukawa na ujasiri wa kuichoma. Kwa hiyo kuwa na kitu ni kitu kingine, lakini kujua kinawezaje kikafanya kazi ni kitu kingine zaidi. So nadhani siko kwenye nafasi nzuri sana ya kuzungumzia kwa nini mtu alichoma gari au ni vipi alichoma au ni kwa nini mtu aligombana na ndugu yake na ilikuwaje.
Wewe kama mwimbaji wa Injili unapokuona yanatokea haya kwa waimbaji wa Injili wenzako, kitu gani ambacho unakuwa unajifunza labda?
Mimi najifunza kuwa mipango ya Mungu inaenda vile ambavyo yeye anataka, kwa sababu siwezi nikajua motive behind hicho ambacho kimetokea. Pengine Mungu ana ajenda yake. Mungu bana anakuaga na vitu. Kama kuna mtu alimezwa tu na samaki kaka, utashindwaje kuchoma gari? Kama kuna mtu ambaye alimezwa na samaki, utashindwaje? Yaani unajua pia Mungu akitaka akutane na mtu ana tabia ya kumtenganisha huyo mtu na watu wake wa karibu wote ambao pengine watamuona ni wa kawaida, watamzoea kutokana na vile ambavyo walikuwa wanazoea kumuona. So kila mtu ni lazima atengwe, kila mtu ni lazima awe peke yake ili akutane na Mungu. Kwa hiyo scenario yoyote ile inayotokea, mimi nabaki kuendelea kumsubiri Mungu atafanya nini kwenye hicho kitu ambacho kimetokea.
Labda ulivyoona mara kwanza, labda mitandaoni uliona clip Goodluck anavyoongea pale analichoma gari lake. Kwanza una urafiki na Goodluck Gozbert?
Hapana.
Hauna?
Na mambo ya mtu mwingine baada ya kujishughulisha na mambo yake. Kwa mimi najishughulisha na mambo ya Mungu tu.
Wengine kama wamekuwa waoga sasa kuchukua magari kwa mchungaji Joe Devi, maanake kawaida yake kuwapa wasanii watu wakubwa akifurahia nao tu anawapa zawadi ya gari. Vipi mchungaji Joe Devi akaamua, Obby, nataka nikupe gari, utaweza kuchukua zawadi ya gari?
Yaani mimi ukinipa gari mimi nachukua. Ukinipa hata wewe mimi nachukua. Hata ukinipa hii mic mimi nachukua. Kwa nini nikatae sasa? Kwa mimi sina uoga wowote.
Hauogopi?
Kwa kweli sina uoga wowote. Nisije nikasema tu uongo kuwa naogopa. Siogopi kwa sababu aliye ndani yangu ni mkubwa na ndio yeye aliyepata wazo la kutengeneza hii dunia ambayo vitu vyote tunavitoa kutoka humo kwenye hiyo dunia. Yeah.
Obby, mziki wa Injili sasa hivi unafanya vizuri sana mpaka kupelekea wasanii wa Bongo Flava na kutamani kushirikiana na nyinyi, na tumeshaweza kuona kwa baadhi ya wasanii wenzenu wakifanya hivyo. Hii kwako wewe ikoje? Na wachungaji wanasema kwamba mnatoka kwenye maadili ya gospel, yani kama msanii wa gospel ukianza kuimba na Bongo Flava unakuwa unakuja kiduniani zaidi.
Hiyo sijajua namna nzuri ya kulielezea, lakini Nadhani motive behind kitu chochote ambacho kinatokea inatakiwa iwe ni Roho Mtakatifu na Mungu mwenyewe. Kwa hiyo mara nyingi hata mtu wa Mungu anaweza asikuelewe ukifanya kitu, lakini Mungu mwenyewe ndo anakuwa anajua ni kwa nini umefanya hicho kitu au ni kwa nini ameruhusu ufanye hicho kitu. Lakini sometimes kuwa mchanga wa kiroho unaweza usisikie sauti ya Mungu, ukajisikia ukajikuta tu umekimbilia kufanya vitu ambavyo kimsingi vikakutoa nje ya ule mstari ambao Mungu alikuwa anatamani uende. Kwa hiyo
Ni kweli ukifanya ngoma na collab na msanii wa Bongo Flava unakuwa umetoka nje ya maadili ya gospel?
ni kweli si kweli?
Kwa nini kweli si kwa nini si kweli?
Ni kwa sababu ni sawa si sawa.
Unamaanisha nini hiyo pia?
Kwa hiyo kila kitu kinaenda sawa sawa na vile ambavyo Mungu anataka. Kwa hiyo sisi tusitake kumpangia Mungu ni kipi cha kufanya.
Bwana, nakushukuru sana kwa time yako. Kwa kumalizia, mtukumbushe tupe kionjo tu kile bora hata.
Yeah. Bora hata nimshukuru Mungu kwa hivi nilivyo, kama uni upepo wa machozi, basi gari kala furaha yako lije. Siwezi pigana na we, nanyosha mikono juu, basi pigana na Mungu. Na Mungu awabariki sana. Nashukuru sana. Hii inaitwa ST Bongo, sio? Nashukuru sana ST Bongo, nakushukuru sana my brother. This is much love kwangu. Mungu awabariki sana sana sana.
Karibu sana bro.
Asante sana.
Nashukuru mwanangu kwa time yako.
ST Bongo, nyumbani kwanza.